Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai asubuhi hii. Nami ninamwamini Mungu kabisa tuko pamoja ndani ya Chomoza. Na asubuhi ya leo Mungu ametupa kwayo, tutakwenda kujifunza vitu vichache. Na kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Ngalula Kazungu. Na somo letu siku ya leo tutaenda kujifunza linasema Wafilisti wafukia visima. Wafilisti wafukia visima. Tunaposema Wafilisti wafukia visima, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 10, sura ile ya 26 na ule mstari wa 15. Mwanzo sura ile ya 26 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Kwa hiyo ukianzia kwenye ule mstari wa 12 mpaka ule wa 13, anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kwenye maisha hakuna kitu kisichopendwa na wengi kama kustawi, kukua sana, kuwa mtu mkuu sana, kufanikiwa sana, kuendelea sana. Hakuna mtu anapenda zaidi ya kwako wewe unayepambana. Sasa ukiangalia hapa unaona hizi ni habari za Isaka. Maandiko yanasema kile kipindi ameanza kuchanua, ameanza kuzalisha, ameanza kuwa mtu mkubwa sana, mazao yake, mifugo yake wameanza kuongezeka. Biblia inasema wakainuka watu wanaoitwa Wafilisti. Na hao Wafilisti waliyaona mafanikio ya huyu mtu kutoka kwa baba yake Ibrahim. Na baba yake, Biblia inazungumza, alikuwa na vitu vingi tu, lakini walichokifanya wakafukia vile vitu alivyokuwa navyo. Biblia inataja vitu alivyokuwa navyo. Moja ya vitu alikuwa na visima. Maana yake alikuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji. Maana yake alikuwa na uhakika wa upatikanaji wa mambo ya kimaisha yenye kusaidia kufanikiwa kwake. Sasa Wafilisti walivifukia na wakampokonya. Kwenye maisha haya kuna watu wako maofisini, lakini mambo yao yamefukiwa na mabosi wanaoitwa Wafilisti. Kuna wengine mambo yao hayasogei, mafaili yameshikiliwa na watu, hayatembei. Na inawezekana kuna barua zingine ni nzuri tu zinatakiwa zipitishwe, mtu aende labda nje ya nchi kupata elimu, kufanya kazi. Lakini kuna watu ofisini wamekaa kama Wafilisti wanaoitwa wafukia visima, wamezuia. Kwenye biashara unaweza ukawa huko kwenye frame nzuri tu unafanya biashara, lakini kuna hawa watu wanaitwa wafukia visima, wenyewe wanauza alafu wewe hauuzi. Na haya mambo yapo, sio kwamba hayapo. Ukiangalia kwa hali ya kawaida kama haijakukuta unaweza usielewe hivi vitu, lakini watu wa namna hii wanaitwa Wafilisti wafukia visima. Kuna watu walikuwa na haki ya kupata vitu kwa ajili ya kuwasaidia, lakini walipoingia hawa watu Wafilisti wafukia visima, wamevuruga utaratibu wote. Sasa unaweza ukaelewa, Isaka alikuwa na urithi wa baba yake, lakini Wafilisti waliingilia kati Wakafukia ule ulisi usionekane. Na hata walipomuona haujali ule ulisi, anastawi sana, anaendelea sana kulingana na vile vitu alivyokuwa navyo, bado wakaendelea kumtafuta, walimfukuza. Na hata alipofika Wafilisti hawa wakazuia baadhi ya vitu. Sasa unaweza ukawa uko kwenye ofisi, unaweza ukawa uko shuleni, unaweza ukawa uko mashambani, unaweza ukawa uko kwenye biashara kubwa, lakini lile dili ambalo lilionekana linataka kutiki, kuna watu wameingilia kati, wamelifukia. Na migogoro ya namna hii unaweza ukaikuta pia ofisini. Kuna mtu tu mmoja, bosi mmoja, mfukia Mfilisti, amesimama tu kwa namna ya kuzuia, anakaa tu mahali anakuzuia usifanikiwe, amekaa tu mahali anafunika baraka ulizonazo. Na adui amekuwa akipita kwenye hili kwa lengo kubwa la kuzuia kufanikiwa kwako. Hawa watu tunawaita Wafilisti. Lakini mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asubuhi ya leo unapotoka unaenda kwenye mambo yako, ninasimama kinyume kabisa na hizi roho za Wafilisti wafukia visima. Kile kisima ambacho kinakupa kula, kile kisima ambacho kinakupa kusogea mahali, kile kisima ambacho kinakupa mafanikio, kile kisima ambacho kinakusogeza kwenye mafanikio yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakifukua. Na ile afya yako iliyofunikwa kwa muda mrefu na Wafilisti, kuna mahala pengine tu wameingia watu wakavuruga kwa namna ya nguvu za giza, wameharibu afya yako. Upo kitandani umelala, unanisikiliza asubuhi ya leo, ninakurudishia afya yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale Wafilisti ambao wamefunika na kufukia afya yako wakakuachia sasa na ukawe wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Ngalula Kazungu. Mawasiliano yangu 07 43 20 39 87, 07 43 20 39 87. Kwenye mitandao wa Instagram napatikana @Ngalula Kazungu. Mungu awabariki sana, muwe na asubuhi njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.